Nilipigiwa simu na bwanangu mwenye alikuwa amenioa hapo awali, akaniambia nikujie manguo zangu. Kwenda kuchukua, ndio akaniambia niingie kwa nyumba na akarudisha mlango kidogo. Na akanishika mkono akaniambia kuna masiku mingi akinitafuta kwa kila namna. Hata uchawi ametumia lakini imeshindikana. Akaniambia leo ni siku yako, hautawahi julikana tena. Na akachukua rungu hii ya Masai, ndio alikuwa ananigonga kichwa nayo. Ndio hiyo kichwa yote imekatakatwa yote nimewekwa mauzi. Na akachukua panga, ndio nilijaribu kuzuia na hii kidole nayo akanikata. Akanikata hapa hivi kwa shingo na panga. Sasa na mimi nikajaribu kutoka juu hakuwa amefunga mlango na
Yes, we received a patient, a case of gender-based violence, and we are saddened by that act. We received the patient and we are managing her according to the protocols, and we continue to engage the community and the stakeholders in order for them to be aware of such acts and also to take the necessary measures to avoid such acts.
hiyo sasa kunikata, unajua angeniua. Ni vile tu niliponyoka tu, tuseme tu ni bahati ya Mungu. Ingekuwa sahi hata siko uhai. Ndio alinipigia simu akiwa hana tu anything. Akaniambia kuja uchukue manguo zako, hazina maana zikae wapi hapa nyumbani. Kujia manguo. Na mimi nikaendea tu manguo. Kufika sasa ndio ile hii kisanga ndio ilinipata. Kuna hiyo tabia ya kunichapa chapa tu. Saa zingine anaweza kukuchapa tu hivyo bure. Hata kuna time ingine alikuwa ameniumiza mguu, nikaenda kuripoti na ikaisha tu hivyo hivyo.
Sustained a deep cut wound on the neck, running from the mouth up to the neck, then several other deep cut wounds on the head. So we were able to arrest the bleeding and managed to suture all the wounds and dressed. So far she is doing well. Now she is stable and receiving treatment.